Taaluma, nini cha kufanya, kasomeshwa hichi, akiapply vipi, unakuta inakuwa kidogo ni ngumu. Yote ni kwa sababu ya mtaala. Kwa hiyo mimi kuja kusikia toka juzi ananiambia afisa wangu kwamba mtaala unaanza kufanyiwa marekebisho, lakini vile vile pia na kushirikishwa na wadau, kwa sababu najua hapa nimeona kuna watoto ni wanadau wenyewe, lakini kuna wazee ambao ndio kama sisi, lakini kuna na sisi viongozi ambao tulipata elimu na alhamdulillah ya nje na ya hapa kwetu, tumeona kuna tofauti. Kwa maana hiyo naamini sasa mtaala huu na nyinyi vile vile mtatoa michango yenu, kwa sababu najua mna michango mingi, mna michango ya moja kwa moja, lakini mna michango haswa katika masuala ya stadi, ya ubunifu na ujuzi, hata kutumia mikono. Kwa hiyo naamini basi kikao hichi mtatoa na nyinyi michango yenu, ili sasa wenzetu hawa wakienda sasa wizarani na wakiangalia na kile ambacho wanataka kukifanya, basi kitazaa matunda sana sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Mjalia Hamis Kombo kutoka Taasisi ya Elimu ya Zanzibar, ni mkuza mitaala hapo Taasisi ya Elimu. Tupo hapa kwa lengo la kueleza jamii yetu mabadiliko ya mtaala ambao tunategemea utaanza mwaka 2023 insha Allah. Mabadiliko sio makubwa sana, lakini tunayo mabadiliko. Tukisema mabadiliko ambayo yametokea baada ya kupitia huu mtaala, basi yapo katika sehemu tatu. Kwanza lugha, pili yapo mabadiliko kwa masomo, na tatu mabadiliko kwa zile ngazi ambazo zilikuwa zimepangwa awali. Kwa hivyo kwa masomo tumeona kwamba lugha kwa darasa la chini, hawa maandalizi wao mwaka wa kwanza na mwaka wa pili wao watasoma miaka miwili, na lugha atakayotumia ni lugha ya Kiingereza, na masomo yao yametoka kwenye 8 yamefikia vitendo vya kujifunzia kwa ni 6. Ama tukija kwenye msingi chini, wao ngazi imebadilika. Ilikuwa msingi chini ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4, lakini kwa sasa msingi chini itakuwa ni darasa la kwanza mpaka la 3, na watasoma kutumia lugha ya Kiswahili, na masomo yametoka masomo 8 sasa hivi yamefikia masomo 6. Msingi juu masomo yalikuwa 12. Kwa hivyo nao itaanza darasa la 4 hadi darasa la 7. Yametoka masomo 12 mpaka yamefikia masomo 8. Kwa hivyo hayo ndio mabadiliko ambayo tumeyaona yametokea, na ndio tunayatangaza kwa jamii ili wajue kwamba yapo mabadiliko. Na katika hapo kutakuwa maandalizi. Mtaala wetu ulikuwa ni content based, sasa hivi utakuwa ni competence. Tukisema content ilikuwa ni maarifa zaidi, mtoto anasoma anajibu masuala kwa kukremua tu, lakini sasa hivi atatenda zaidi, ni umahiri, yani atakuwa anatenda matendo mbalimbali yatakayompelekea yeye kuweza kujidhibiti katika maisha yake. Kwa sababu hii falsafa ya Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania tuna falsafa ya nchi inaitwa ujamaa na kujitegemea, lakini falsafa ya elimu ni elimu ya kujitegemea. Kwa hivyo mtaala huu umebezi zaidi kumfikisha mtoto katika elimu ya kujitegemea, anapomaliza awe ametoka ana chochote cha kufanya katika jamii.
Tumeona mafunzo yao kwamba yanatolewa kwa elimu ya maandalizi pamoja na msingi. Sasa tukiangalia katika mafunzo ni kwamba kuna makundi tofauti tofauti. Je, kwa nini hamkuamua kwa mafunzo mkatoka walimu?
Sawa sawa. Kwa sababu tunatoa ile awareness au ule ufahamu wa mtaala mpya, kwa sababu wadau wa elimu ni jamii yote, yani ni wadau wa elimu, na ndio maana tukataka jamii wote, makundi yote. Hapo utaenda utakutia kuna masheha, kuna mashehe, kuna mapadri, wapo watu wenye mahitaji maalumu, wazazi wa wanafunzi na kutoka sekta nyingine nyingine ambazo tunao hapa. Kwa hivyo tunataka wajue sasa hivi kuna mabadiliko gani ya elimu. Ndio maana tumewaita walimu wenyewe, wao ni wahusika wakuu, yani watapewa mafunzo hasa namna ya kutumia mtaala mpya. Lakini kwa hapa tunatoa maelezo tu, jamii ijue kuna nini kinakuja ambacho kipya. Hilo ndo tulilonalo.
Mmejipangaje elimu hii kwa upande wa vijijini?
Wapi?
Vijijini.
Aha, tumejipanga kwa sababu sisi hii ni serikali, serikali imeenea kila pahala.
Si kama zile shule za binafsi. Manake serikali inahakikisha katika kila kijiji basi kuna skuli na wanasoma. Hivyo ndio ilivyo. Baada ya mapinduzi hayo ndio yamepatikana hayo. Maana kabla ya mapinduzi kulikuwa kuna skuli maalum tu watu wanasoma, lakini sasa hivi hakuna kijiji ambacho utakwenda hakuna skuli. Na hiyo skuli imeratibiwa moja kwa moja, inajulikana katika wizara na kila kinachotokea nacho kinapelekwa huko. Hakuna kitu ambacho kinachogaiwa kupitoka wizarani ambacho kina sehemu hakifikii manake.
Ushauri wako unawapa ushauri gani?
Ushauri wangu kwanza kwa hawa wananchi ambao tupo nao, tunawapa hiyo awareness ya kujua kwamba kuna nini. Wao watakapoondoka wawapelekee wenzao ambao hawakufika hapa, kwa sababu hatuwezi kuchukua watu wote, lakini tumejitahidi, tumepita kwa mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba. Hapa kwenye wilaya ya mjini ndio tunamalizia hapa, lakini wao wachukue ujumbe huu wapeleke kwa jamii, wajue kuna nini. Na kwa walimu ni matayarisho kwamba wajitayarishe, wajua kinachokuja ni kizuri na waweko tayari kukifanyia kazi ili tuone yale mabadiliko inshallah.
Kwa jina naitwa Suleiman Saidi Kiluke, natokea Shehia ya Shangani, ni mshiriki katika mafunzo yetu hapa tuliopatia leo kutokea Wizara ya Elimu. Kwa kweli kiupande wangu mimi, kwanza naishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na rais wetu wa serikali hii Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona namna gani kwamba inafaa kurejesha mitaala yetu ambayo ilikuwa inafanyiwa kazi hapo awali. Kwa kweli katika ufahamu ambao tuliofahamu, kwanza tukiacha masuala ya masomo tu, kwanza utamaduni wetu na silika zetu za Zanzibar zinatakiwa zirudi, heshima, nidhamu ya nchi yetu pia inatakiwa irudi. Lakini kama hiyo haitoshi, wameona kwamba walimu wetu inatosha na inafaa kurejesha yale masomo ambayo ya vitendo, ili watoto wetu badala ya kumaliza skuli kukaa vijiweni au kusubiri ajira za serikali, basi waweze kujiajiri wao wenyewe. Na ufahamu huo, kwa zamani walikuwa wanasomeshwa kutoka darasa la kwanza mpaka wanapofikia kiwango, lakini hivi katikati ilikata, unamkuta mtu anamaliza form 6, anamaliza chuo, lakini hana anachokifahamu. Lakini kupitia hilo tunashukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuliona linafaa na kulirejesha hili somo ama huu utamaduni ambao tuliuzoea kupitia Wizara yetu ya Elimu na walimu wetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo machache, naomba kutanguliza shukrani zetu za dhati pia kwa Wizara yetu ya Elimu. Asante.
Naitwa Atibu Mwinyi Simai, Sheha wa Shehia Shangani. Nimefarajika sana kuhusu masomo ya leo au mafunzo ya leo kuhusu elimu ya maandalizi, kuhusu mitaala ya elimu ya maandalizi, na nilichokiona kimeboreshwa zaidi, kupunguziwa huyu mtoto masomo. Yaani unamkuta mtoto mdogo ana masomo 12, wanaita elimu ya msingi ya chini, ambayo sasa hivi ameboreshwa, nafikiria kama sikosei yako karibu kama kwenye 8 kama sikosei hivi. Ili ni faraja. Alafu kuna vitu ambavyo vilikuwa bado havijatiliwa msingi sana. Kama sisi zamani tulikuwa tunasema mafunzo ya handwork, kazi za mikono. Hii sasa hivi imetiwa katika mitaala hiyo, watafundishwa kazi za mikono watoto, na masomo ya mambo ya mchezo, sanaa. Hizi ni vitu vizuri sana kwa watoto, kwa sababu tuwatengeneze wakiwa chini, tusiwangojee mpaka washakuwa wakubwa ndio unamwambia hujui hata kushona nguo, hujui hata kufanya nini. Hii naona nimefarajika sana.
Una ushauri gani?
Ushauri wangu wazee, tuwe wafuatiliaji sana wa watoto wetu kwenye masomo na mafunzo, maana itakuwa hii masomo yake ni kwa vitendo, kwa mafunzo. Kwa hivyo tuwafuatilie. Ehe, umetengeneza kitu gani? Kitu hivi kashona hivi, sivyo kushona hivi, shona hivi, unashona hivi, unashona hivi, kitu fulani hivi, unamfuatilia mtoto. Mtoto maisha yote anataka kuendelezwa, si mtoto hata mnyama unamuendeleza na ndo anapata mazoea. Unamkuta mtu anastaajabu, nyama fulani kamzoea mtu, alipata mafunzo toka bigini. Na watoto hali kadhalika, tujitahidi wazee. Mimi msingi ndani yangu ni kwa wazee, tujitahidi kuwaendeleza watoto na kuwafuatilia masomo yao na nyendo zao.